Almu'rabatu. Naam, anasema almu'rabatu. Kabla ya kuzungumzia almu'rabatu, nisikilizeni vizuri. Tunasema hivi, i'rabu ni kubadilisha mwishoni mwa maneno kwa sababu ya kutofautiana vitendea kazi ambavyo vinaingia katika haya maneno, lafdhan au taqdiran. Tulisema hivi yani. Tukasema kwamba kubadilisha mwishoni hiyo ndio i'rab. Alau zile harakati dhamma, fatha, kasra, sukuni, hizi zinaitwa alamatu nini? Al-i'rab. Alamatu al-i'rab. Alau tukasema vile vile lile neno ambalo linabadilika badilika mwishoni linaitwa al-mu'rab. Al-mu'rab hili ndo neno ambalo linabadilika badilika mwishoni, yaani linatokewa na al-i'rab. Hili ndo neno ambalo linatokewa na nini? Al-i'rab. Linaitwa al-mu'rab likiwa ni moja. Yakiwa ni mengi yanaitwa al-mu'rabatu. Yanaitwa al-mu'rabatu. Yakiwa ni mengi yanaitwa hivi al-mu'rabatu. Yaani maneno ambayo yanatokewa na i'rab. Kwenye hii sehemu hapa anasema al-mu'rabat, yani maneno ambayo yanairibiwa. Haya maneno ambayo yanairibiwa yanatokewa na i'rab yamegawanyika sehemu mbili. Kalieni, yamegawanyika sehemu mbili. Kuna ambayo alama yake ya i'rabu ni harakati, na kuna ambayo alama yake ya i'rabu ni herufi, hurufu. Na hizi almu'rabatu zote tumezisoma katika darasa iliyopita, lakini Ibn Ajurrum rahimahullah ta'ala amezirudia hapa kwa ajili ya, yani kwa ajili ya kumfupishia mwanafunzi yale yaliyopita, kwamba yale yote yaliyopita haya hapa, hebu yakariri, yafahamu, yaelewe, tuweze kuendelea na milango mingine kwenye nahwu. Qala al-musannifu faslun al-mu'rabatu qismani, mu'rabatu ni vigawanyo viwili. Qismun yu'rab bil harakati, kuna kigawanyo kinairibiwa kwa harakati, yani alama yake ya i'rabu ni harakati, yani ni dhamma, ni fatha, ni kasra na ni sukuni. Wa qismun yu'rabu bil hurufi, na kuna kigawanyo kinairibiwa kwa herufi, alama yake ya i'rabu ni herufi. Alama yake ya i'rabu ni nini? Ni herufi. Na tumesoma ambao ni nini? Alwau wal alifu waliyau wan nun. Falladhi yu'rabu bil harakati arba'atu anwa', kigawanyo ambacho kinairibiwa na harakati ni aina nne. Kwanza alismu almufrad, umoja. Pili wa jam'u taksiri, na wingi ambao umevunjika. Tatu wa jam'u almuannath salim, na wingi wa kike ambao umesalimika. Nne wal fi'l mudari alladhi lam yattasil bi akhirih shay'un, na fi'l mudari ambayo haijaungana mwishoni na chochote. Wa kulluha turfa'u bidhamma, na zote zinarufaishwa kwa dhamma. Wa tunsabu bil fatha, na zinanasibishwa na fatha. Wa tukhfadu bil kasra, na zinakhafidhishwa kwa kasra. Wa tujzam bisukuni, na zinajazmishwa na sukuni. Wa kharaja an dhalika thalathatu ashiyaa, vikatoka katika hayo ya kurufaishwa kwa dhamma, kunasibishwa kwa fatha, kukhafidhishwa kwa kasra, kujazmishwa kwa sukuni, vitu vitatu.
Wa kharaja an dhalika thalathatu ashiyaa, vimetoka katika hayo vitu vitatu. Jamu almuannath salim, imetoka jamu almuannath salim, yunsabu bil kasra, hii inanasibishwa kwa kasra kama tulivyoona. Walismu alladhi la yansarifu, na ismu ambayo haisarifiki, yukhfadu bil fatha, inakhafidhishwa kwa fatha. Wal fi'lu al mudari al mu'tallu al akhir, na fi'l mudari ambayo mwishoni kuna harfu illa, yujzam bihadfi akhirihi, inajazimishwa kwa kuondoa mwishoni, yani kwa kuondoa hiyo harfu illa. Angalia, ukisoma hii sehemu kwa makini unaona ni ufupisho wa yale ambayo yametangulia. Asharhu hadha alfaslu, hii faslu لخص فيه المصنف جميع ما تقدم في باب علامات الإعراب. Amefupisha ndani yake mwandishi yote ambayo yametangulia katika mlango wa alamati al-i'rab. Faqala, kasema al-mu'rabatu qismani, mu'rabatu ni vigawanyo viwili. Qismun yu'rab bil harakati, kuna kigawanyo kinairibiwa kwa harakati, ad-dammati dhamma, wal fatha na fatha, wal kasrati na kasra, wasukun na sukun. Wa qismun yu'rabu bil hurufi, na kuna kigawanyo kinairibiwa kwa herufi, alwawi ambao ni waw, wal alfi na alifu, wal ya na ya, wan nun na nun. Wa bada al-musannifu bi dhikri al-mu'rabat bil harakat, na kaanza mwandishi kutaja yanayoiribiwa kwa harakati, liannaha al-aslu, kwa sababu ndo asili, kwa sababu ndio asili. Angalieni huo mchoro vile vile, anasema al-mu'rabat bil harakati, yanayoiribiwa kwa harakati. Tumesema ni mangapi? Ni manne. Kuna lismu al-mufrad, kuna jam'u taksir, na kuna jam'u al-muannath salim, na kuna al-fi'l al-mudari. Al-ismu al-mufrad ipo ambayo ni munsarifun, ambayo inakubali tanwini na kasra, na ipo ambayo ghairu munsarifin, haikubali tanwini na kasra. Jamu taksiri ipo ambayo ni munsarifun, angalieni kwenye mchoro, ipo ambayo ni munsarifun ambayo inakubali kasra na tanwini, na ipo ambayo ghairu munsarifin, haikubali kasra na tanwini. Jamu al-muannath salim yenyewe ni munsarif, yani inakubali kasra na tanwini. Al-fi'l al-mudari kuna ambayo mwishoni ni sahihi, sahihun, mwishoni ni sahihi, na kuna ambayo mwishoni ni mu'tallun, kuna harfu illa. Al-ismu al-mufradu fi halati ar-raf'i, katika hali ya rafu inarufaishwa na nini? Inarufaishwa na ad-dhamma. Ikiwa ni munsarif inarufaishwa kwa dhamma, ikiwa sio munsarif vile vile inarufaishwa kwa nini? Kwa dhamma, isipokuwa hautii tanwini. Inapokuwa haisarifiki unaweka dhamma lakini bila tanwini. Mfano utasema jaa Ibrahimu, usiweke tanwini, usiweke tanwini. Fi halati nasbi, katika hali ya nasbi, alismu almufradu inanasibishwa na fatha ikiwa ni munsarif. Ikiwa sio munsarif vile vile inanasibishwa na fatha, ila usiweke tanwini. Utasema raaitu Ibrahima, usiseme Ibrahiman, nasema Ibrahima, pasina tanwini. Fi halati jarri, katika hali ya jarri, alismu almufradu ambao ni munsarifu inajurishwa na kasra, ambayo haisarifiki inajururishwa kwa nini? Kwa fatha niyabatan anil kasra. Naam, fi halati aljazmi hakuna, kwa sababu hakuna jazmu katika majina.
Jamu taksiri fi halati raf'i ikiwa ni munsarif inarufaishwa kwa dhamma, ikiwa sio munsarif inarufaishwa kwa dhamma vile vile, lakini pasina tanwini. Fi halati nasbi inanasibishwa kwa fatha ikiwa ni munsarif, ikiwa sio munsarif inanasibishwa kwa fatha pasina tanwini. Fi halati aljarri jamu taksiri ambayo ni munsarif inajururishwa kwa nini? Kwa kasra. Ikiwa ghairu munsarif inajurishwa kwa fatha niyabatan al-kasra, utasema sallamtu ala Ibrahima. Fi halati aljazmi hakuna, kwa sababu hakuna jazmu katika majina. Jamu muannath salim fi halati raf'i inarufaishwa kwa dhamma, fi halati nasbi inanasibishwa kwa kasra niyabatan al-fatha, fi halati aljarri inajurishwa kwa kasra. Kitendo katika hali ya rafu kikiwa mwishoni ni sahihi kinarufaishwa kwa dhamma, kikiwa mwishoni kuna harfu illa kinarufaishwa kwa dhamma ya kukadiria, ya kukadiria. Kama mwishoni kuna alifu, mfano kama yarda, yakhsha, dhamma inakuwa ni muqaddara maana min dhuhuri ta'adhur. Kama mwishoni kuna wau yad'u au kuna ya yamshi, kitendo kinarufaishwa kwa dhamma ya kukadiria maana min dhuhuri thiqal. Yote tumesoma hayo. Fi halati nasbi fi mudari, ikiwa mwishoni ni sahihi inanasibishwa kwa fatha, ikiwa mwishoni kuna harfu illa vile vile inanasibishwa kwa fatha. Fi halati lijari hakuna, kwa sababu jari hakuna kwenye vitendo, jari hakuna kwenye vitendo. Fi halati lijazmi, kama mwishoni ni sahihi inajazmishwa kwa nini? Kwa sukuni. Kama mwishoni kuna harfu illa inajazmishwa kwa kuondoa harfu akhirihi, kwa kuondoa mwishoni, yani kwa kuondoa ile harfu illa ambayo iko mwishoni. Tumeelewana? Naam, yani kwa leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea kesho. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.